Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tunaendelea kukamilisha aina za mada ambazo tumeanza nazo katika darasa zilizotangulia. Lakini kabla sijaanza darasa hii au kuelezea maudhui mpya ambayo tunakusudia kuifikisha leo au mada gani, ikiwa ndio mara yako ya mwanzo umeingia katika channel hii ya Soud Luheta, basi usisahau kusubscribe, lakini vile vile usisahau kusambaza channel hii kuwafahamisha wengine katika Uislamu ili nao waweze kustafidi. Lakini kama unaona kuna faida, kuna maoni katika video yote ile imepata kukunufaisha, basi usisahau kuilike. Lakini vivyo kama una swali au ushauri au maoni unaweza kutia katika sehemu ya comment, tutazisoma na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa katika darasa iliyopita tumeangalia almaddu allazimu, almaddu allazimu almukhaffafu alkalimi, leo tutaendelea katika maddu allazim alharfi almushba'u. Ni nini hiyo mada na vipi inakuwa, ndio ambayo tunatarajia kuisoma katika darasa yetu hii ya leo. Kama kawaida yetu tunatumia kitabu cha Hidayatu Almustafid fi Ahkami Tajwidi kwa kusoma swali na jawabu lake kama ilivyokuja katika kitabu. Kwa hiyo swali letu linasema, ma huwa almaddu allazimu alharfiyu almushba'u, ni ipi mada lazim alharfi ya kiherufi, almushba'u iliyoshibishwa. Hii haina tofauti na lile neno alilosema kule almuthaqqal, maana yake ilikuwa nzito. Huku ametumia neno almushba' kwa sababu uvutaji wake nao ni vile vile mkubwa, mrefu, umeshibishwa maana yake. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tofauti katika hii maana almushba' na ile almuthaqqal. Inakusudiwa na hiyo kwamba kule imetumika muthaqqal kwamba ilikuwa nzito, lakini huku almushba' iliyoshibishwa maana yake ndio nzito vile vile. Kwa hiyo naulizwa, ma huwa almaddu lazimu alharfiyu, ni ipi mada lazima ya herufi almushba'u iliyoshibishwa. Hii tanbihi kwamba ni mada ipo katika herufi, si katika neno. Ile tunasema alkalimi manake ni neno, lakini hapa alharfi manake ni herufi, herufi lakini ndani yake ina mada. Akasema huwa an yujada, ni kule kuwepo, harfun, herufi, fi fawatihi suwari, katika zile herufi zenye kufungua sura. Hurufi alfawatihi, yani zile ni herufi ambazo zinakuwa mwanzo wa sura, watu wanafungua kuzisoma zile herufi. Utaziona kama unavyosoma Qur'ani, mara nyingi utaziona katika Qur'ani, Nun, Qaf, Ha, Mim, zote zile ni katika ndio inaitwa herufi fawatihi sura, ambazo zina kama ni ufunguzi wa sura, zenye kufungua sura. Kwa hiyo anasema huwa an yujada, ni kule kuwepo, harfun, herufi, fi fawatihi suwari, katika zile ufunguzi wa sura, herufi zinazoanza mwanzo wa sura. Hijauhu, herufi zake kama utazitambua moja moja, yani ipo herufi katika kuitamka kwake ndani yake kuna herufi, maanake alifun kuna herufi, kuna a, lam na fa, ndio alifu, herufi moja. Yani ile kuitamka kwake hijau yake unakuta ndani yake kuna thalathatu ahrufi, zipo herufi tatu. Ausatuha, ya katikati ya hizo herufi tatu, harfun maddi, ni herufi ya madda. Wa thalithu, na herufi ya tatu ya mwisho, maana yake katika herufi tatu, sakinun, inakuwa na sakina. Yani vipi tunaipata hii almaddu allazimu alharfi almushba? Yani bi maana tuna neno, tuna aya au tuna sura. Mwanzo wa sura imeanza na herufi almuqatta'a, wengine wanaziita herufi almuqatta'a, maana yake lazima usome herufi moja moja. Kwa mfano alif, lam, mim, tayib, ta, sin, tayib. Yani unataja zile herufi kama zilivyokuwa, husomi kama neno, unasoma kama herufi. Sasa ile herufi unayotaka kuisoma, mfano alif, alif lam mim, ile alif ina yani kuitamka kwake alifu, zipo herufi zake ngapi? Tatu, herufi za ijaa. Yani hiyo herufi jina lake limekusanya herufi tatu. Tayari alifu, lam, lam, tayari. Kwa yani zile herufi zake za hijaa ukizichambua neno lenyewe, herufi yenyewe, unapata herufi tatu. Nadhani itakuwa imefahamika nini nakusudiwa. Sasa hizo herufi tatu, hiyo herufi, ile herufi zake za hijaa kuitamka kwake ina herufi tatu.
Herufi ya kati, herufi ya pili manake herufi yake ya pili ni herufi ya madda. Kwa mfano lam lam lam, ile lam lam, kuna lam, kuna alifu ya kuvuta la, kisha mwisho kuna mim. Hii ndio inakusudiwa kama hii mfano. Au nun nun, katikati ya mwanzo ni nuni, ya pili ni wau ambayo ni herufi ya madda, kisha baadaye kuna nuni nyingine, nun nun, nasoma namna hiyo. Sin sin, ya mwanzo ni sin, kisha ya kati ni ya ambayo ni herufi ya madda, kisha mwisho kuna nun. Kwa inakusudiwa hiyo, yani herufi ambayo ina herufi tatu katika kuitamka, ye herufi kuitamka kwake ndani yake na kumekusanya herufi tatu. Katika zile herufi tatu, herufi ya kati ambayo ni ya pili inakuwa ni herufi ya madda kama tulivyoona katika mfano nilivyokuelekeza hapo. Lakini vile vile herufi ya tatu ambayo ya mwisho inakuwa na sakina. Kwa mfano la lam lam, kuna lam kisha kuna alifu ambayo ni herufi ya madda, kisha mwisho kuna mimu sakina, lam lam. Vile vile nun, kuna wau, kuna nun ya mwanzo, kisha kuna wau herufi ya madda ambayo ni herufi ya madda, afu kisha kuna nuni mwisho yenye kuna sakina. Hii ndio inakusudiwa. Kwa hiyo ni kule kuwepo herufi katika mwanzo wa sura, mwanzo wa sura, herufi ambayo hijau yake, maana zile herufi zake za hijau unapoitamka imekusanya herufi tatu. Katika hizo herufi tatu, herufi yake ya pili ya kati ni herufi ya madda na herufi yake ya mwisho ni sakina. Tayari hapa ndio inaitwa, hii ndio imepata ile almaddu allazim alharfiyu almushba'u. Anasema huwa an yujada, ni kule kuwepo harfun, herufi, fi fawatihi suwari, katika ufunguzi wa sura, zenye kufungua sura, zile herufi za mwanzo za kufungua sura. Hijauhu, herufi zake za hijai, thalathatu ahrufi, ni herufi tatu. Yani kuitamka ile herufi hijau, maana kuitamka kwake kuna herufi tatu. Ausatuha, herufi yake ya kati ambayo ni ya pili sasa, harfu maddin, ni herufi ya madda. Wathalithu, na herufi yake ya tatu ambayo ya mwisho, sakinu, ni sakin. Anasema fa in udghima alharfu, ikiwa itaingizwa, itaidghamishwa herufi, ikazamishwa, ikaingizwa ndani ya herufi nyingine, alladhi ba'da, kwa herufi ya mbele yake, baada harfi almaddi, baada ya herufi ya madda, kana muthaqqalan, inakuwa ni nzito. Nahau, kwa mfano kuna alif lam lam, mwisho wake kuna mim. Hii mim kabla yake kuna mim ambayo ipo katika ile herufi lam, lam lam imekosana na mim. Kwa hiyo ukisema alif lam ukiwa hujafanya idgham, hii mim ukuingiza na mim ya mbele yake inakuwa si almuthaqqal. Lakini ikiwa utaiingiza hii mim katika mim ya mbele inakuwa ndo almuthaqqal. Maana kusema alif lam mi mim mim. Tayari hili neno kuna herufi zetu tatu, kuna alifu, kisha kuna lam, kisha kuna mim. Alifu si haina herufi ya mad, kuna alif, hamza, kuna lam, kuna fa. Lam ina herufi tatu, kuna lam yenyewe, kisha kuna alifu, kisha kuna mim, kisha baada ya mim kuna mim nyingine. Hii mim nayo ina herufi ngapi? Tatu. Kuna mim, kuna mim, kuna ya, kisha kuna mim mwisho. Tayari. Kwa hii mim ya mwanzo ambayo imepatikana katika herufi lam, lam imepatikana katika herufi lam, hii mim ya mwisho ambayo ina sakina, kama utaingiza katika mim ambayo imekuja baada ya lam, mim inakuja baada ya lam, basi hapa utakuwa umepata almuthaqqal, imeshakuwa ni mada nzito. Kwa hiyo unasoma alif lam mi, lazima ile mimu ikaze mi, alif lam mim, alif lam mim. Wa in lam yudgham, na ikiwa haikuingizwa, yani ile herufi ya sakina ya mwisho katika herufi tatu zile haikuingizwa kwa herufi ya mbele yake, kana mukhaffafan, inakuwa ni mukhaffafa, khafif. Nahau, mfano sad, kuna sad, hii neno herufi sad, kuna sad na kisha kuna alif, kisha kuna dal mwisho. Kwa hiyo ukisema sad sad, hii alifu yani hii dali ambayo ina sakina mwisho huwezi kuingiza katika herufi ya mbele yake. Sad wal, kwa sababu sad si katika, yani sad dali so katika useme Inatakiwa uifanyie idgham na wao. Lau kama kuna dali nyingine ndio ungefanya idgham mutamathilain. Kwa hiyo hapa inakuwa haidghamishwi, maana yake haingizwi ndani ya herufi nyingine. Kwa hiyo hapa inakuwa ni wanasema ni mukhaffafan si thaqila. Au kwa mfano tuna neno nun, ile nun ya mwisho katika nun, nun kuna nun ya mwanzo, kuna wao, kisha kuna nun. Ile nun ya mwisho yenye sakina huwezi kuingiza katika wao. Yaani ukasema nun wa, ya nun ile nun nyingine ukaingiza katika wao. Nun nun wa, haiwezekani. Kwa hiyo inakuwa haidghamishwi hapa, inakuwa ni mukhaffafat. Au vile vile qaf, kuna qaf, kuna alif, kuna fa yenye kuwa na sakina. Kwa hiyo hapo unaposoma ni qaf wal qur, inakuwa ni mukhaffafa. Wama ashbaha dhalika, na mfano wa haya. Nadhani kwa leo bora tusiingize tena kitu kingine, maana tutakuja kuchanganyana. Kwa hiyo tuchukue hicho, tusikilize kwa makini hayo maelezo nilielezea mwanzo kuhusiana namna gani tunaipata almaddu allazim alharfi almushba, namna gani inapatikana. Kisha baada ya hapo tutakuja kuangalia ni herufi ngapi na namna gani kiwango chake cha uvutaji. Tutosheke leo kwa hii ili tusije kuchanganyana na kuchoshana tukashindwa kufahamu nini kilichokusudiwa. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena insha Allah katika darsa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.